Kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi ameilaumu serikali kwa madai ya matumizi mabaya ya pesa za umma licha ya upungufu wa fedha unaoshuhudiwa humu nchini. Wandayi amesikitishwa na ucheleweshwaji wa mishahara ya watumishi wa umma pamoja na mgao wa serikali za kaunti kwa muda wa miezi mitatu iliyopita.
We did raise an alarm over the financial catastrophe building up in the country, with indications that we are facing bankruptcy as inflation reaches new highs, food prices skyrocket, and the country's finances dry up. We believe that this near collapse of our finance sector is exacerbated by high government non-priority spending, high taxes that have hurt businesses, massive loan obligations to China, weakening shilling and foreign exchange reserves at their lowest levels ever.